Ikitajwa listi ya wanawake warembo, wapambanaji na wenye mkwanja mrefu sana kutokea hapa nyumbani Tanzania, basi jina la Hamisa binti Mobetto ama Hamisa wa Mobetto halitakosa kuonekana katika listi hiyo, na hii nazungumza kwa sababu ya ishara na vitu na dalili ambazo ziko wazi. Hamisa Mobetto ni miongoni mwa wanawake ambao waliotokea katika tasnia ya umodo, uvixen, lakini pia wakaamua baadaye kujikita zaidi kwenye masuala mazima ya biashara za mitindo pamoja na mavazi, kitu ambacho kimemfanya umaarufu wake uzidi kuongezeka na azidi kugain jina kubwa sana hapa nyumbani, lakini pia na nje ya mipaka Tanzania. Hamisa Mobetto kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akijikuza na kukuza brand yake imemfanya aweze kupata deals, yani madili na endorsement mbalimbali za kibiashara. Makampuni mengi sana yamewekeza kama mabalozi wake katika biashara mbalimbali na kuwezelea kumwekezea Hamisa kutokana na ushawishi mkubwa pamoja na influence ambayo alikuwa nayo kwenye mitandao ya kijamii. Ukizungumzia top 3 wanawake wa hapa Bongo wenye followers wengi kwenye mitandao ya Instagram, TikTok, Facebook pamoja na magroup mengine yote, hutoweza kumwacha mwanadada huyu, naweza nikamwita pia ni mwanamuziki Hamisa binti Mobetto. Back in the days Hamisa tulijua alishawahi kudate na Diamond Platnumz na kuweza kupata mtoto mmoja Dida Island, ambaye kwa sasa hivi wote wawili kila mmoja anafanya maisha yake. Sasa hii hapa nimekuwekea leo ni story ambayo imekuwa ikitrend huko mitandaoni, nami nimekutana nayo nikaona si mbaya kama nitakusogezea wewe mwanabongo matukio upate kuona na kuweza kudiscuss kwa pamoja, lakini pia kuweza kufahamu zaidi yote yanayojiri na kuendelea kuzidi mastawi. Yeah, sasa ofisi mpya ya Hamisa Mobetto imeonekana kama kuwashtusha hivi mashabiki zake pamoja na baadhi ya marafiki kwenye mitandao ya kijamii. Hii yote imetokana na Hamisa Mobetto kuweza kucreate kuja na ofisi moja kali sana kama unavyoiona nimekuwekea hapo kwenye picha. Mambo mengi huaga yanatokea kwenye mitandao ya kijamii especially kwa wasanii na mastaa mbalimbali kama Hamisa kuweza kushow off na kuweza kupiga picha ofisi yake mpya iliyotumia zaidi ya gharama ya shilingi milioni 15. Of course, hii sio mara ya kwanza kwa mastaa kuweza kufanya vitu kama hivi, lakini hii ya Hamisa imekuwa ya tofauti kabisa. So kwa habari hii na habari nyingine zaidi kama hizi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare, lakini pia usisahau kucomment hapo chini. Till the next time, have a good day.